To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, tuko katika mji wa Marereni na hapa tuliko tuko mbele ya majengo mawili. Tukiangalia upande wa kushoto kule ni jengo la madrasa, kama mnavyoona ni mafundi wale wanaendelea kulijenga jengo kama lile na kuling'arisha kwa minajili ya kuwapokea watoto, ili watoto kama hao waweze kuja kutukua ilmu katika jengo kama lile, ile ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika Al-Qur'an Al-Karim tuwe ni kushikana nayo, akituambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq, mpaka mwisho. Na hili jengo ambalo tumesimama ndani yake ni jengo la msikiti, ambayo majengo yote mawili haya, jengo la msikiti na jengo la madrasa, yamesimamiwa na wafadhili ambao waliweza kujitolea na wakaweza kuyajenga majengo mawili kama haya. Lakini la kusikitisha ni kuwa jengo la madrasa linaendelea vizuri, lakini jengo la msikiti limekwama hapa mahali ambapo munapopaona. Na wafadhili wetu kama hawa alhamdulillah waliweza kutumia gharama takriban milioni 6, na hivi sasa gharama iliyobakia ambayo kwamba ni ya kukamilisha jengo kama hili la msikiti ni shilingi milioni 2.5. Milioni 2.5 hizi ndizo ambazo wafadhili hawa ambao wameweza kuanzisha majengo mawili kama haya wametutaka sisi tuwaambie nyinyi na tuwaombee nyinyi watazamaji wapendwa, muweze kusaidia na muweze kulikamilisha jengo kama hili. Hii ni kheri kubwa ambayo wafadhili kama hawa wamewataka nyinyi mshirikiane katika kheri kama hii, kwa sababu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema ya kwamba yoyote ambaye atajenga nyumba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naye pia atajengewa peponi jumba kasru, maanake jumba la kisawasawa. Kwa hivyo ili na wewe uweze kujengewa nyumba ni ushirikiane na sisi katika kulikamilisha jengo kama hili. Imekuwa uzuri wafadhili kama hawa, baada kwa wao wamekwama, basi wakatutaka sisi tulikamilishe. Kwa hivyo tushikaneni mikono ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili, na tuelewe ya kwamba maeneo kama haya ni maeneo ambayo imani yao iko chini, bimaana ni maeneo ambayo kwamba watu wa maeneo kama haya wamesilimu kwa karibu. Sasa ni vyema wajengewe majengo kama haya ambayo kwamba yataweza yani kuikuza imani zao, madrasa pamoja na jengo la msikiti. Kwa hivyo tutukulie umuhimu jambo kama hili, watazamaji wapendwa, ili tusiwapoteze mandugu zetu na wakaweza kuchukuliwa na mawimbi.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ulul hidayati wal wafa. Amma ba'du, katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunamshukuru katika pumzi na katika neema ya Uislamu. Pamoja tumeshikana na pamoja tutaenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Ndugu zangu, katika kueleza fadhila za kusimamia msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala na katika fadhila ya kujenga msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala kijumla, kuisaidia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, innama ya'muru masajid Allah, ama yule ambaye kwamba hakika atakuwa ni mwenye kuimarisha msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, man amana billahi wal yawmil akhir, ni mtu ambaye kwamba amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile kuiamini siku ya Kiyama. Kwa hiyo moja katika alama yenye kuonyesha kwamba mtu yuko na Uislamu ni katika kuimarisha msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hadithi ziko dhahir waziwazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, mtu yoyote ambaye kwamba atajenga nyumba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala Naye atamjengea nyumba katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuishikia dini yake, wenye ambao kwamba wataisimamia na kujenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndio maana ndugu zangu tunawatakia kheri kama hii. Tukiwa katika mji wa Marereni tunaona kwamba Uislamu bado uko dhaifu katika mji kama huu. Ndio maana wafadhili wakajitolea katika kujenga angalau msikiti na madrasa, watu waweze kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aweze kufundishwa Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake ipate nguvu. Ndugu zangu, kama mnavyoona tuko katika jengo la msikiti ambao kwamba unaendelea, lakini mpaka sasa hivi jengo hili tukiangalia madrasa yaendelea kule, lakini msikiti umesimama. Inasikitisha sana ndugu zangu, lakini hili limetokea baada ya kwamba sisi tumeanza na wafadhili ambao kwamba wamejitolea katika wale ambao kwamba wametaka kupata khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kina Sheikh Omar Al-Amudi na mandugu zake, mpaka sasa hivi wametusimamishia madrasa alhamdulillah, lakini msikiti umesimama ndugu zangu, na hiyo ni kwa sababu wamekatikiwa na hiyo wametaka sisi tuchangie na wao ili tuweze kupata khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe atuambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala kumbe atufahamisha kwamba yoyote ambaye kwamba atakitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote katika nafsi yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kukutana naye wakati ujira wake utakuwa umekuwa kamili na khairi hiyo ataenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunaomba afaalul khairi ambao kwamba wamefanya kazi hii, wametutaka na sisi pia tuweze kushirikiana na wao, angalau tuweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujengewa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitolee tusimamishe jengo kama hili la Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala atulipe mazuri insha Allah. Na kima ambayo kwamba tunahitajia mpaka sasa hivi, tuomba mpaka sasa hivi ni kima ya milioni 2.5 ili tuweze kusimamisha jengo la Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate nguvu, na insha Allah Uislamu upate kufika pale ambapo kwamba panahitajika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia, atuambia hakika hii dini ya Kiislamu imekuja ikiwa ni geni, na hii dini itaenda hivyo hivyo ikiwa ni geni. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia fatuba lilghuraba, kuna wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba tuba lilghuraba, kwamba hao watakuwa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba watashikamana na kitu kigeni ambao kwamba ndio Uislamu. Ndugu zangu, tujitolee ili tuweze kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kujengewa na Allah subhanahu wa ta'ala nyumba katika pepo. Mpaka hapa takoma. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.